Mnafahamu tulikuwa na kamati hii ya maandalizi ikiwa inaratibu kwenda kufanya kushindana au kuwasilisha andiko la Tanzania kuonyesha utayari wa nchi yetu kuwa mwenyeji wa mkutano wa 50 wa APIMONDIA, mkutano ambao unawaleta pamoja wadau wa sekta ya nyuki kwa maana ya wafugaji, wafanyabiashara, wabunifu, wasafirishaji wa bidhaa za nyuki, watengenezaji vifaa mbalimbali vinavyosaidia kwenye kuchakata bidhaa mazao ya nyuki. Mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu sasa utawezesha nchi yetu kwanza kufahamika kimataifa kwamba tuna ufugaji nyuki nchini na sekta iko tayari kwa ajili ya kutoa bidhaa bora kufikia masoko yetu mbalimbali. Na kupitia mkutano huu tutaweza pia kuisemea vizuri nchi yetu katika nyanja mbalimbali.
APIMONDIA ni shirikisho la wafugaji nyuki duniani, na shirikisho hili linao utaratibu wa kukutana kila baada ya miaka miwili, na sisi Tanzania tumefanikiwa kushinda nafasi hiyo mwaka wa jana, na tulikuwa na washindani wetu takriban washindani wasiopungua. Wakati mchakato unaanza tulikuwa na washindani takriban 6, lakini nchi ya Tanzania iliibuka kidedea na kushinda nafasi ya kuwa mwenyeji wa mkutano huo. Hivyo basi, kwa kutambua umuhimu wa mkutano huu, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii iliona ni vyema kuwa na kamati ya kitaifa ambayo itaratibu tukio hilo ili kuhakikisha kwamba kama nchi tunajiandaa ipasavyo, na pale wageni wetu watakapokuja kwa ajili ya kushiriki katika mkutano huo, basi wanatukuta tuko tayari. Hivyo basi, kamati hii kwa mara ya kwanza imekutana hapa jijini Dodoma na kwa ajili ya kujadili na kuweka mikakati ambayo itafanikisha nchi yetu kwenda kuwa mwenyeji wa mkutano huo na kuhakikisha kwamba wageni wetu watakapokuja basi wanapata kile ambacho walichotarajia.
Ninawakilisha sekta binafsi katika huu mkutano wa Umoja wa Wafuga Nyuki Duniani. Tumejiandaa vizuri kuufanikisha mkutano huu. Tunajipanga na tunajitayarisha kuifanya Tanzania ionekane katika ramani ya dunia kwamba ina asali yenye kiwango cha hali ya juu.
Sisi wote kwa pamoja tunaungana pamoja na serikali yetu katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha maadhimisho haya ya Kongresi ya Dunia ya APIMONDIA na kuitangaza nchi yetu, lakini hatimaye kuongeza mazao, uzalishaji wa mazao ya nyuki na uuzaji wa mazao ya nyuki kote duniani na kuongeza kipato cha watu wetu na ulinzi wa mazingira.